Zikatumika katika kupamba nguo, kudarizi kama hivi unaweza ukaandika majina. Tukaingia kwenye stage ya namna ya kupunguza ujazo kwenye nguo kwa kutumia marinda. Tukaanza aina mojawapo ya marinda ni rinda la kisu. Tukashona hizi sketi kwa kutumia uzi na sindano ya mkono. Sketi hizi zinaweza zikatumika na wachezaji mpira. Baada ya hapo tukaingia kwenye aina nyingine ya rinda, rinda la boksi. Hii hapa tulishona kwa cherehani, rinda la boksi.
Ndugu mgeni rasmi, katika kikundi hichi cha mapambo, kwanza tulianza kujifunza kupamba majukwaa katika sherehe mbalimbali. Kupamba majukwaa katika sherehe kama kipaimara, komunio, harusi na sherehe za kiserikali. Tulijifunza kutofautisha rangi za vitambaa katika sherehe na matukio mbalimbali. Pia tukajifunza kupamba meza, viti na vitu vinavyotumika katika masherehe. Pia tukajifunza kutengeneza batiki kama mnavyoziona, ambapo kabla haijaonekana batiki kama ilivyo, ilikuwa ni kitambaa plain, ambacho kitambaa hichi tulikichukua na kukikunja katika mikunjo mbalimbali kama mnavyoona hapa, ili kupata maumbo tofauti tofauti. Baada ya kukunja hivi, tunachanganya kemikali ambazo ni sodium pamoja na caustic soda katika maji ya moto. Pia tunaweka na rangi ndani yake, ambapo rangi hizo ndo tunaweza kupata rangi tofauti tofauti kama hivi.
Majina naitwa Elias Agustino Msaki, ningependa kuwajulisha kuhusu changeover switch. Changeover switch ni hiki hapa kifaa ambacho kinatumika kubadilisha umeme. Kwa mfano nikiweka hapa inakuwa ni umeme chanzo cha TANESCO, lakini nikileta katikati inakuwa ni neutral, lakini nikileta chini kabisa inakuwa chanzo kingine cha umeme, kwa mfano generator au solar. Ambako umeme huo ukishatoka kwenye changeover utaenda moja kwa moja kwenye main switch, ambao main switch humu ndani tunaona kuna circuit breaker. Hii circuit breaker ndio umeme utakapotoka hapa moja kwa moja utaenda kwenye main switch, ambao ndani ya main switch kuna circuit breaker. Hiyo circuit breaker ndio itatumika kutoa umeme hapa kwenda kwenye miniature hizi nyingine, ambazo hizo miniature zitaconvert huo umeme kwenda kwenye circuit mbalimbali.
Kwa majina naitwa Kelvin Pastori. Nitakwenda kuuliza, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Padre Pio. Nitakwenda kuelezea kuhusu power circuit, DP switch na switch, electric cooker switch. Tukianzia na hii power circuit. Hii ni circuit ambayo ina supply umeme katika vyanzo vidogo vidogo kama vile TV, friji pamoja na cable switch kwa ajili ya kuchajia simu. Power circuit hii inakonektiwa katika fuse ya ampere 20 pamoja na 15. Tukiingia katika DP switch, kwa kirefu inaitwa double pole switch. Switch hii inatumika kuwasha mitambo mbalimbali majumbani mwetu kama vile AC pamoja na heater ambayo inatumika kuchemshia maji majumbani. Hii DP switch inakonektiwa katika fuse ya ampere 30 mpaka 32. Tukitazamia hii hapa, hii ni cooker switch. Switch hii kama inavyoeleza inatumika kuwasha majiko ya umeme. Tukipress hivi maana yake jiko letu la umeme litakuwa limewaka, na tukipress hivi maana yake jiko letu la umeme litakuwa limezima. Hii nayo inakonektiwa katika fuse ya ampere 30 mpaka 32. Asanteni.
Ndugu mgeni rasmi, kwa majina naitwa Irene Msofe. Kwa upande wangu naenda kuelezea two way circuit switch ambao inatumika sana majumbani na maholini makubwa. Hii circuit inatumia fuse kuanzia 10 hadi 15. Pia hii circuit unaweza ukawasha hapa na kuzima huko.
Ile hapa ni mchana, hatuna giza. Kwa hiyo nimeweka hiki kitambaa na kuziba na mikono yangu ili kuakisi kuonyesha kwamba giza. Hilo ndo giza, nimeact kama ndo giza ambako taa zimewaka. Hizi mara nyingi zinatumika majumbani, kwa mfano wazazi wamesafiri au familia imesafiri, ili watu wasijue kama hamna watu, ndio inatumika kufunga sensa. Asanteni.
Na mwisho ningependa kuelezea kuhusu indicator board. Inaitwa indicator kama jina lake lenyewe, indicator inatumika katika kuindicate kwamba kuna kitu fulani au kuna kiashiria fulani kinatokea. Hii inafungwa sana mahospitalini. Endapo kama kwa daktari kutakuwa na balbu pamoja na kengele. Hii balbu itawashwa kama kuna mgonjwa yoyote ana tatizo, Katika wodi namba fulani atawasha hapa. Akishawasha hapo, daktari basi atajua katika wodi namba fulani kutakuwa kuna mgonjwa yoyote ana tatizo.
Na nimeweza kuchukua pamoja na wenzangu mafunzo haya ya kilimo. Na mbele yetu tuna horticultural crops. Nikisema horticultural crops ninamaanisha ni mazao ambayo huweza kutoa mboga mboga pamoja na matunda. Na hapa mbele tuna Chinese, tuna uyoga, tuna bamia, nyanya pamoja na hii eggplant au kwa Kiswahili unaweza kusema ni bilinganya. Kwanza ndugu mgeni rasmi, unaweza huu uyoga unachukua haya majani unakatakata katika sentimita ndogo. Kwa mfano vipande vya vidole unakatakata vidogo, then unatakiwa uchemshe haya majani ndani ya masaa mawili. Ukishachemsha haya majani pamoja na mifuko ili kuua wale vijidudu waliopo, maana hii haihitaji sana kushikwashikwa sana. Ukishikashika uyoga unaweza usiote. Unachemsha kwenye maji, ukishachemsha ndani ya masaa mawili unaacha ipoe. Ikishapoa majani pamoja na mifuko, unachukua majani sasa, unaweza kupanda katika layer. Layer ya kwanza unaweka majani kwanza, unaweka mbegu zake. Na wakati wa kununua mbegu, ukishanunua mbegu unaweza kukuta kwa mfano kwenye vikopo. Hii sio kopo rasmi, unaweza kukuta kwenye vikopo. Mule ndani ya vikopo utakuta, ukikuta mbegu zako ulizonunua zipo na rangi kama hii, ujue uyoga wako uko salama na ukipanda unaweza ukaota. Lakini ukikuta haijatoa hizi rangi nyeupe nyeupe, ujue hiyo mbegu sio tena. Kwa hiyo unaweka uyoga kidogo, unaweka tena majani au mabua, kwa sababu haya majani ndani yana starch, inasaidia sasa uyoga inapata lishe yake ndani, inakuwa.
Jina naitwa Genoveva Narcis, ni mhitimu wa kidato cha 4 Padre Pio Catholic Secondary School. Na pia katika mafunzo yetu tulijifunza namna ya kuandaa shamba au kitalu. Tulifundishwa kwamba wakati wa kuandaa shamba au kitalu tunatakiwa tuzingatie yafuatayo. Ardhi inatakiwa iwe na rutuba, pia eneo linatakiwa liwe karibu na vyanzo vya maji kwa ajili ya kumwagilia. Pia eneo linatakiwa liwe la kufikika na kupitika kirahisi ili kusaidia usafirishaji wa mazao yetu. Pia kitalu ni mahali ambapo tunapanda mbegu zetu ili kuandaa miche na baadaye itakapokuwa tunahamisha katika shamba ambalo tayari limeshaandaliwa kwa mazao hayo. Pia tunaandaa shamba kwa kuzingatia vipimo maalum ili kupata usawa wa mazao katika shamba letu.
Na mwisho ningependa kuwashukuru wote walimu wa VETA pamoja na uongozi wa shule ya Padre Pio kwa kutupa haya mafunzo, kwa kuwa yamekuwa ni yenye tija kwetu na pia nimekuwa ni mwanzo wa ujuzi na sisi tunaenda kuendeleza katika maisha yetu.
Niwapongeze sana, niwashukuru. Wengi hapa ni watoto wangu. Niwashukuru sana, mmeeleza vizuri. Sio lazima uwe na nusu eka. Hicho tu pale nyumbani, uyoga unakuwa na chumba chako unafungia. Naomba tukaanze kufikiria kufanya. Ukifanya hivi then unakwenda kufikiria kwenye kujiajiri. Umeona? Sababu saa nyingine ajira inakuja automatically. Saa nyingine sio lazima upate mtaji uanzie. Unaweza ukaanza tu kumbe dada anauza nini? Inaitwa mchili. Kiswahili chake nimekipata mchihili. Watu wanakuja, unauza mchihili wako, unapata. Ukienda form 5 unashangaa una kibindo, umsumbui tena baba ada. Na
Mafundi wote.